Pia kuanzia mnada mpya mpaka Nara kuna mazingira ambayo yameandaliwa vizuri kabisa, lakini barabara ya Morogoro pia Nzuguni kule Kisasa kote kuna mabasi ambayo yameandaliwa, halikadhalika barabara hii ya Iringa pamoja na barabara ya Ntyuka. Lakini wito wangu ni mmoja tu, kuingia kwa shilingi 1000 uwanjani si hoja, wala kupelekewa gari mpaka mlangoni si hoja. Hoja yangu ni kwamba shabiki unapaswa kufahamu wajibu wako pale utakapofika pale uwanjani katika dimba la CCM Jamhuri, kwa maana ya ukifika kazi yako wewe ni kushangilia mwanzo mwisho na kuacha kusubiri matukio. Labda Salmin Idi Hoza fundi amemkwatua mtu, amempiga mtu tobo, alafu wewe ndo makelele unasikia. Hapana, kuanzia dakika ile 90, hata kama Dodoma Jiji ikitokea, hatuombei, lakini ikitokea wametanguliwa kufungwa, mashabiki kazi yao wao mwendo ni ule ule mpaka kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya mwisho ya mchezo wa BK.
Ya
Yaani mwendo uwe ni palinje chini.
shabiki ni mchezaji wa 12 kama sikosei, na mchagizaji, si ndio?
12.
Kwa hiyo kazi yake yeye ni kuchagiza mwanzo mwisho ili kuleta morali kwa timu.
Kuchagiza.
Kwa hiyo naamini leo Dodoma, mashabiki wa Dodoma tupo wazalendo ambao tutaenda kufanya vile, na naamini leo pointi 3 lazima zibaki nyumbani kwa sababu tuna uhitaji mchezo na tunahitaji pia kujiweka sehemu salama. Kwa mimi naamini kwamba mchezo wa leo ni muhimu kwa Dodoma Jiji, na niwaombe mashabiki wenzangu wa Dodoma Jiji leo tufurike kwa wingi pale uwanja wa CCM Jamhuri.
Na Dodoma Jiji kama wakipoteza mchezo wa leo, manake Tanzania Prison atafikisha alama 20 kama ambavyo yuko nazo Dodoma Jiji. Ingawa Dodoma Jiji yeye ndiye ambaye amecheza michezo pungufu, ana michezo 18, timu zote nyingi zimecheza michezo 19 19, baadhi zimecheza 20. Simba na Dodoma Jiji ndio wana michezo 18. Kwa hiyo mchezo wa hii leo tunafahamu Simba na Dodoma Jiji walikuwa na kiporo, na ndio maana Dodoma Jiji yeye na Simba ndio wana michezo 18, lakini timu nyingine zote zilizosalia zina michezo 19 na baadhi zao zina michezo 20 kama Young Africans na michezo 20, Azam FC 19, Singida Black Star 20, Tabora 20, Coastal Union 19, Fountain Gate 20, KMC 19, Pamba Jiji 19, Namungo 19, Mashujaa 19, JKT Tanzania 19, Dodoma Jiji 18, Tanzania Prison 19, Kagera Sugar 19, Ken Gold 19. Kwa hiyo kama Dodoma akifeli hii leo, manake nafasi ya 14 ambayo Tanzania Prison atafikisha alama 20 sawa sawa na Dodoma Jiji, ingawa Dodoma Jiji anaweza akaendelea kusalia papo hapo kwa sababu ya magoli ya kufungwa. Ameruhusu mpaka hivi sasa magoli, ukitoa magoli jumla Dodoma Jiji amefungwa 20, amefungwa 18, amefunga magoli 24 Dodoma Jiji akaruhusu goli 18, maana yake ukitoa unabaki na hasi 6. Lakini kwa upande wa Tanzania Prison wenyewe wamefunga magoli 22 lakini wameruhusu goli 9. Ukitoa hapo unapata ni kama hasi no, wamefunga magoli 9 wameruhusu magoli 22. Ukitoa hapo unapata ni kama hasi 13 hivi. Kwa ni hasi 6 kwa Dodoma Jiji kwa 13 za Tanzania Prison. Kwa hata kama Tanzania Prison ikitokea ameshinda hii leo bado ataendelea kusalia papo hapo. Lakini kwa fomu ya Dodoma Jiji ambayo wamekuwa nao, ingawa walipoteza michezo miwili mtawalia kama nakumbuka vizuri, walipoteza katika dimba la Jamhuri kwa bao 1-0 dhidi ya Pamba, na wakasafiri mpaka Lindi, Ruangwa pale kucheza na Southern Killer na Mungo Football Club. Dakika 45 za kwanza zina malizika, Dodoma Jiji anaongoza mabao 2-0, lakini waliporejea Namungo akasawazisha goli zote hizo mbili. Lakini sote tunafahamu isingekuwa ni mapungufu ya waamuzi, tunaamini kabisa Dodoma Jiji alikuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuondoka na hizo alama tatu, lakini wanasema kufungwa sio hoja. Hoja timu imefungwaje, ilikuwa na staili ipi ya kufungwa. Inawezekana timu ikashinda, lakini ukifanya prediction ya mchezo ujao unaona kabisa hii licha ya kuwa imeshinda inafungwa tena. Haikupi maana halisi ya nini ambacho wame. Kwa hiyo Dodoma Jiji licha ya kuwa walitoa sare ya magoli 2-2, lakini ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wanacheza katika zile pattern zao, namna ambavyo magoli Yao yalikuwa yanapatikana, unaona ni timu ambayo inakupromise nini watakifanya katika mechi inayokuja. The same kwa Tanzania Prison, si timu ambayo unaweza ukaibeza sana, ingawa uwanja wa nyumbani alipoteza dhidi ya Namungo bao 1-0, lakini bado Tanzania Prison kitu ambacho kinawahukumu ni kutoka katika falsafa yao. Tanzania Prison misimu ya hapo nyuma, misimu miwili mitatu hapo nyuma ilikuwa inajulikana ni timu pira kwata. Walikuwa wanasema ni pira kwato. Yani wao matumizi ya nguvu ndio falsafa yao, ndio mpira wao, lakini kadri muda unavyozidi kwenda, aina ya makocha ambao wanajoin pale, lakini aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa, unaona kabisa ni wachezaji ambao si wale wa kugongana, kwa si ile tough kama ilivyokuwa kwa kina Samson Bangula, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatumia energy kubwa sana, unavuja jasho jingi sana uwanjani. Kwa hivi sasa Tanzania Prison ni kama wametoka kwenye kile ambacho walituzoesha nacho, na kama wanaingia kwenye mfumo mwingine, maana yake ni lazima kuna kipindi cha mpito ambacho watakipitia kama hivi ambavyo tunashuhudia mpaka hivi sasa. Wana alama zao 17 katika michezo 19, kitu ambacho wanapaswa kutazama zaidi, kwa sababu duru hili la pili ni duru ambalo pengine linawezekana likawa ni duru gumu kuliko hata ule mzunguko wa kwanza. Lakini tukiachana na mchezo huo, kuna KMC dhidi ya JKT Tanzania majira ya saa 10 kamili za jioni, halikadhalika miongoni mwa mechi pia nyingine ya kuvutia nzuri. Lakini Ken Gold dhidi ya Kagera Sugar. Ken Gold wamekuwa na mwendelezo bora sana chini ya Bwenzi, wamekuwa wakipata matokeo alama moja, wanashinda kwa hivi sasa, ingawa bado wako mkiani, ni kwa sababu hesabu zao ni kama wanazipiga jioni, na kanuni ya biashara huwa imekataza kufanya biashara jioni.
Biashara asubuhi.
Yes, biashara huwa inafanywa asubuhi. Sasa Ken Gold wao wanafanya biashara jioni, kitu ambacho kila wakipiga mahesabu wamepiga hela za juu sana, wanajikuta bado wako pale pale, yani bado wako mwishoni pale pale, alama zao 10. Lakini wanayo nafasi bado, mechi takriban mechi 10, 11 wanayo nafasi ya kufanya jambo. Lakini jana pia kulikuwa na mchezo Uncle BK.
Yeah, jana kulikuwa na michezo na ilikuwa ni michezo mizuri sana. Yeah.
Kulikuwa na michezo mizuri, lakini gumzo kubwa ni kikosi, namna ambavyo David Auma alikipanga kikosi chake cha Singida Black Star kuwakabili wananchi Young Africans.
Yeah.
Yako mengi ambayo yamekuwa yakihusishwa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Singida Black Star, lakini ni kama imeenda kushereheshwa na kile ambacho kilitokea hasa katika ile lineup ya Singida Black Star. Singida Black Star eneo lao la kiulinzi, Anthony Trabi pamoja na Kennedy Juu, Wilson Juma jana wanakula mbao ndefu, anachukuliwa Assist ambaye ni mlinzi mpya, mlinzi wakati mpya, anaenda kucheza na nani?
Gabriel Michael.
Anashushwa Morris Chuk kutoka katika eneo la midfield, anakuja kudabo kama center back, kitu ambacho hakijawahi kutokea toka Singida Black Star wameanza kucheza msimu huu, hiyo haijawahi kutokea. Lakini katikati ya uwanja Arthur Bada miongoni mwa washambuliaji, viungo wa ushambuliaji wazuri kweli kweli, yeye hakupata nafasi ya kuanza. Tukaona wamechukua nafasi wachezaji wengine, lakini Ibrahim Imoro mbavu ya kushoto ambaye amehusika katika mchango mkubwa sana wa magoli ndani ya Singida Black Star siku ya jana hakuanza, anaanza Gadiel Michael, anatambulishwa mchezoni mara baada ya kusajiliwa kutoka nje ya Tanzania. Hakuwa na link up nzuri baina yake. Kwa ukiangalia ni kama Singida walikuwa wanaenda kufanya majaribio wala wachezaji ambao wamewasajili katika dirisha dogo. Unaweza ukasema hivyo, lakini wanaenda kujaribu dhidi ya nani? Ni dhidi ya Young Africans ambayo muunganiko wa wachezaji wanne unamtaja Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Prince Dube pamoja na Pacome Zouzoua wamechangia zaidi ya goli 40. Yani hawa wachezaji watano wamechangia zaidi ya goli 40. Alafu David Auma anaenda kumchukua kiungo mkabaji anamuweka kama mlinzi, na hata aina ya goli ya magoli ambayo alikuwa anafungwa unaona kabisa ni magoli ambayo yalikuwa yanatokana na weakness katika hilo eneo la kiulinzi. Lakini kwa namna moja sikumuelewa David Auma, lakini kwa maana nyingine nyuma ya pazia naweza nikasema nimemuelewa David Auma kwa sababu wachezaji ambao wameingia dirisha dogo ndani ya Singida Black Star, Hamdi Kocha Hamdi ambaye ni kocha mkuu wa Young Africans hivi sasa tunafahamu ndiye aliyekuwa anaifundisha Singida Black Star. Kwa hiyo yale maingizo mapya ndani ya kikosi cha Singida Black Star hawajui wale wachezaji wanachezaji, hajawafundisha. Kwa hiyo pengine David Auma, kwa jinsi ambavyo nawaza, David Auma aliamini pengine inawezekana ikawa ni surprise package ya hawa wachezaji kwenda kumsurprise huyu kocha ambaye muda mchache uliopita tulikopo naye, tofauti na wale wakina Arthur Bada, wakina Anthony Trabi, wakina Kennedy Juma, anajua namna ambavyo huwa wanacheza. Pengine alimaanisha hivyo David Auma, na kwa kuwa hakikufanikiwa kile ambacho alikitaka, ndio maana maneno yamekuwa ni mengi
Hivi Momo, kuna haja ya kufanya hivyo kwa timu kama ya Yanga? Unakwenda kucheza na bingwa mtetezi ambaye anataka kuendelea kujikita kileleni na ni mechi ambayo inahitaji matokeo. Tumeona hafu ya kwanza ambavyo Singida ilicheza, lakini tukaona hafu ya pili ambavyo Singida ilicheza na ikafanikiwa kupata goli moja.
baada ya yule nyota kuingia.
Kulikuwa na sababu yote ya kocha kuwajaribu? Kwa nini asijaribu katika mechi nyingine?
Ndio maana nimezungumza katika mazingira mawili Uncle BK, kama umeweza kunisikiliza vizuri. Nimezungumza katika scenario ya kwanza nikasema mimi mwenyewe nimeshangazwa sana na kitendo cha David Auma, ile first 11 ambayo ni quality, top quality ya Singida Black Star, takriban wachezaji watano wameanzia katika bench. Una umtaja Anthony Trabi, Kennedy Wilson Juma, Ibrahim Imoro, Arthur Bada, Jonathan Sowah, ingawa ameingia katika dirisha dogo lakini amekuwa na kiwango bora sana, anafunga kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo ukimsikia David Auma siku moja kabla ya mchezo anasema mechi ziko back to back, anahitaji kufanya mabadiliko ya kikosi ili kusudi aweze kuendana na fixture vile ambavyo inahitaji. Lakini ndani ya mwezi mmoja Singida Black Star wamecheza mechi 4, wamefanya mabadiliko kama yale ya jana. Lakini Yanga ndani ya mwezi mmoja wamecheza mechi 5, mpaka Stephen Aziz Ki anatoka kwenye honeymoon anakuja uwanjani, alafu unakuja kushangazwa na timu ambayo kwa mwezi na mechi 4 yenyewe inapumzisha first. Lakini hiyo ni engo ya kwanza. Engo ya pili, kama ambavyo nimekujuza Uncle BK, kocha wa Yanga wa sasa hivi, kocha mkuu wa Yanga anawajua wale wachezaji wa